Ugumba kwa mwanaume unasababishwa na uwezo wa mbegu zake kutokuwa na uwezekano wa kuzalisha. Kwa maana anaweza akakaa na mwanamke kwa muda wa mwaka mmoja bila kuwa na mimba inayotungwa katika nyumba hiyo. Basi mwanaume anapaswa kujua wakati mwingine tatizo linaweza likawa la kwake na sio la yule mwanamke. Kwa hivyo mwanaume anaposhindwa kuzalisha, kwa maana kwamba mbegu zake hazina uwezo wa kuzalisha, anachopaswa ni kwenda kuwaona wataalamu kwa ajili ya kuchunguzwa. Lakini sababu nyingi ambazo zimezungumzwa katika dunia ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume kuwa na mbegu kidogo au asiweze kuzalisha kabisa au kusiwe na chochote kinachomwagika kabisa. Ziko sababu nyingi, ziko theory nyingi duniani zimekuwa zikielezwa. Moja ya sababu zinazoelezwa ni kwa nini mwanaume anaweza akawa aidha hazalishi mbegu kabisa, ama anamwaga mbegu ni kidogo, ama anamwaga mbegu ambazo ni maji tu, anamwaga maji tu yasiyokuwa na mbegu. Sababu ziko nyingi zimeelezwa ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume huyu asiweze kuwa na ukamilifu wa mbegu. Moja ya sababu zile zinavyoelezwa ni kwamba pengine anaweza akawa na matatizo ya kiafya kwa maana ya medical conditions. Kwa mwanaume anaweza akawa na tatizo la kisukari, akawa kwenye matibabu ya kisukari, na pengine na yeye ikapelekea huyu mwanaume kutokuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu vizuri. Lakini mwanaume anaweza akawa na tatizo la pressure na akawa nalo kwa muda mrefu. Zile dawa anazotumia za pressure zinaweza pia zikasababisha zile mbegu zizalishwe kwa uchache. Lakini mwanaume huyu anaweza kuwa na tatizo la moyo kwa mfano, alafu anaanza kutumia dawa za moyo. Kipindi anapokuwa anatumia dawa za moyo zinaweza pia kuathiri uzalishwaji wa mbegu. Kwa hiyo mwanaume unapojikuta pengine una tatizo la figo, una tatizo la moyo, una tatizo pengine la TB, una tatizo la kisukari na ukawa na uwezo mdogo wa kuzalisha ama mbegu zikapimwa zikakutwa ni kidogo, basi ujue sababu yake kubwa wakati mwingine inaweza kuwa zile dawa unazotumia. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na matatizo mengi ya kiafya ambayo yanaweza akapelekea mwanaume huyu kuwa na tatizo la uzalishaji wa mbegu zake. Kwa maana hiyo, nenda uwaone wataalamu kama swala hilo linaweza likakutokea, basi waone wataalamu waweze kugundua tatizo hili hasa limetokana na nini. Lakini wakati mwingine pia mazingira yanaweza yakapelekea mwanaume huyu kuwa na mbegu kidogo, na mwanaume anaweza akawa na mbegu kidogo kwa sababu ya mazingira, ikiwa ni pamoja na overheating. Mtu labda anafanya kazi kiwandani na kiwanda kile pengine kina mashine kubwa ambayo inatumia moto mkubwa, na yeye amekaa sehemu ambayo kuna moto mkubwa, basi anaendesha mashine pengine ambayo ina moto mkubwa na joto kali, inaweza kuathiri pia uzalishwaji wa mbegu. Lakini pia mwanaume ambaye anaweza akawa anafanya kazi kwenye kiwanda ambacho pengine ni cha makemikali, kinaweza kikapelekea pia mtu huyu kufanya nini? Kupata shida ya mbegu. Mbegu zile zinaweza zikawa zinazalishwa kwa kiwango kidogo. Lakini mwanaume mwingine anayefanya sehemu ya mionzi, mionzi pia inaweza kuathiri uzalishwaji wa mbegu. Kwa hiyo ni dalili gani ambazo zitanifanya kujua kwamba mimi siwezi kuzalisha? Cha kwanza ni pale uwezekano wa wewe wa kufanya tendo la ndoa kwa maana ya nguvu za kiume zinapokuwa ni kidogo. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuanza kujua kwamba ni wewe una uwezo wa kuzalisha ama huna uwezo wa kuzalisha. Lakini la pili, zile mbegu zinazotoka, je, zina uwezo wa kuogelea? Je, kuna uwezekano kwamba ile volume, ule wingi unaoweza kuzalisha upo au haupo? Wakati mwingine unaweza kudhani pengine kwamba unatoa mbegu, kumbe unatoa mbegu kidogo sana.
Unapaswa kupima angalau kwenye kijiko kimoja, sio kijiko kile cha chai, kile kijiko cha chakula.